anaelekea hospitalini ambapo mama yake anafanya kazi na anaanza kumtafuta, lakini hampati. Kisha anajua kutoka kwa madaktari kwamba mama yake hakali hospitalini usiku lakini anaenda nyumbani kila siku. Lin anashangaa na maneno ya daktari. Baadaye mama yake anatoka kwenye chumba cha upasuaji na Lin anajua kutoka kwa rafiki yake kilichotokea. Anajaribu kumpigia simu binti yake, lakini hajibu. Kisha anampigia simu baba wa Lin na anasema labda Lin amegundua ukweli. Pia anajua kwamba Lin hana akaunti ya barua pepe na kwamba Lin aliunda barua pepe chini ya jina la mama yake ili kuwasiliana na mtu. Kisha tunamwona Lin ameketi mahali akihisi huzuni na John anajaribu kumfurahisha. Wakati huo huo, barua pepe iliyotumwa kutoka kwenye akaunti ambayo Lin aliunda kwa kutumia jina la mama yake inamfikia baba yake na anafurahi sana anapoanza kusoma ujumbe. Baadaye mama yake anapigia na anasema, nilisahau kukuambia kwamba nimepanga nyumba karibu na hospitali. Lin anafurahi sana anaposikia hili na anarudi kwa John akihisi furaha. John kisha anasema, meneja wa shamba amekubali wewe ufanye kazi huko. Wakati huo huo, Yong ambaye anatembea karibu, anasikia wasichana wawili wakizungumza kuhusu John na Lin. Wanasema waliokoa kondoo shambani na wote wanawili wanaonekana vizuri pamoja. Yong anakasirika na anawapa chupa ya Coca-Cola na wanapoifungua inamwagika kwenye nguo zao. Lin anaporejea nyumbani, mwanamke hapo anasema, mvulana mzuri alikutetea zawadi. Lin anadhani ni kutoka kwa John na anakuwa na furaha sana. Siku iliyofuata, Lin anakutana na Yong na anamwambia kwamba anaondoka kwenye timu ili kufanya kazi shambani na kwamba rafiki yake Jin atachukua nafasi yake. Yong anashangaa na tunamwona akiwa na hasira. Lin anaanza kazi yake mpya na meneja anamwambia asafishe makavu ya wanyamapori hadi ajifunze majukumu yake. Lin anakubali. Wakati huo huo, Jin anafunzwa na kocha na anasema ni msaidizi mpya. Rafiki wa Yong anashangilia kwa sababu anampenda Jin na anaanza kumsaidia kukusanya nguo. Anamwambia kwamba Yong anampenda Lin na anamwomba amsaidie kuwakaribisha. Kisha tunamwona Lin akifanya kazi kwa bidii na kurudi nyumbani akiwa amechoka na anajua kutoka kwa rafiki yake kwamba Yong amekuwa akimpa kazi nyingi. Siku iliyofuata, Lin anakabiliana na Yong akimwambia amwache rafiki yake. Wanacheza mchezo na Lin anashindwa, akigundua kwamba amechelewa kazini. Anaharakisha kwenye baiskeli yake lakini anapofikia, meneja wake anasema, umechelewa na hii ni onyo lako la mwisho. Sitastahimili kuvunja sheria hapa tena, hata kama mwana wa mmiliki alikupatia kazi. Lin anashangaa kwa sababu hakujua kwamba baba wa John ndiye mmiliki. Baadaye, Lin anapoanza kazi yake, kimbo kinaanguka chini bila kutarajia. Meneja wake anafika na anampigia kelele, na Lin anakasirika na anatoka nje kwa hasira. John anamfuata na anasema, tulia, mimi pia nilianza kwa kusafisha makavu. Lakini Lin hawezi kustahimili shinikizo na anaondoka. Usiku huo anakutana na Yong ambaye anaona kwamba ni kimya na anajaribu kusema kitu cha kutia moyo. Siku iliyofuata, Lin anarudi kazini na anamkuta John huko peke yake. Anajifunza kwamba meneja wake yuko likizoni siku hiyo, hivyo anaanza kutunza wanyamapori na kuwalisha. John anaongeza, una ujuzi mkubwa, kisha anamleta mbwa ili amkate makucha huku akimtazama kwa makini. Lin akijisikia mwenyewe, anapata jeraha mkononi mwake kwa bahati mbaya. John anamchukua hospitalini kupata sindano. Yong kisha anafika kumkagua na anamkasirikia John kwa sababu anamlaumu kwa kile kilichompata Lin. Lin anashangaa jinsi Yong anavyomjali sana. Yong akijisikia mwenye wasiwasi, anaondoka kwenda kumletea dawa. Baadaye Lin na John wanaondoka pamoja na Lin anagundua kwamba John hakumleta zawadi. Kisha Yong anakuja na kumfunga mkono wake kwa bandage na anagundua kwamba alikuwa ndiye aliyemleta zawadi. Anamshukuru na wanatembea pamoja kwenda nyumbani. Lin anapokutana na mama yake, mama yake anakasirika anapogundua kuhusu mkono wa Lin ulioumizwa na anasema, jitunze. Lin anajisikia furaha kwa sababu anagundua kwamba mama yake anamjali. Kipindi cha masomo. Muhula unakamilika na kila mtu anapaswa kurudi nyumbani, lakini Yong ana mafunzo na anasikitika kwamba hatamwona Lin. Rafiki yake anamwambia, bainisha hisia zako kabla hajaondoka, lakini Yong anasita. Siku ijayo rafiki yake anaaga Jin anapoondoka na anasema, nitakukosa. Anapanda tasi na anamwambia, nipigie simu ukifika eneo lako. Yong kisha anagundua kwamba rafiki wa Lin hajaondoka bali anabaki mjini. Anapopiga simu kuthibitisha, anasema, ninaendelea kufanya kazi katika hifadhi ya wanyamapori. Anasikia sauti ya John wanapokubali kutazama mchezo wa moja kwa moja pamoja, na Yong anaanza kujisikia wivu. Kwa hasira anazima simu yake. Lin wakati wa kumfuata mbwa, anakutana na baba na mama wa John ambao wanamkoromea na kumshutumu kwa kutojali, wakisema mbwa anaweza kumtoka. Baadaye, John anafika na kumtambulisha Lin kama mwanafunzi mwenzake kutoka chuo kikuu hicho hicho. Mama wa Lin anampigia simu na anasema hata sihaukutana naye kwa mwaka mpya kwa sababu ana shughuli nyingi. Lin anajisikia huzuni kwa sababu alikuwa ametumaini kutumia siku hiyo na familia yake na kusherehekea pamoja. Anaona familia ya John akijisikia kihemko. Kisha anaenda kumwona Yong ambaye anabebeka begi lake kwa mafunzo ya majira ya baridi na hapangi kurudi nyumbani.
Lin anapojaribu kuzungumza naye hajibu na anasema, nenda kwa mpenzi wako, John. Lin anakasirika na anaondoka. Anapokurudi nyumbani, hatawala mtu yeyote huko na anaona kwamba zawadi kutoka kwa Yang imeanguka na kuvunjika. Anakusanya vipande huku akilia. Siku ijayo, Lin anaenda kumwona mama yake hospitalini na kusubiri katika ofisi yake. Anafurahi sana anapoona picha za familia zao zilizoonyeshwa, lakini anapofungua folda, anagundua kwamba mama yake alikuwa ameolewa na mwame mwingine na alikuwa na binti naye. Wakati huo mama yake anaingia. Lin akiwa amejaa hasira anauliza, kwa nini wewe na baba mlitalakiana? Mama yake anajibu, ilitokea miaka 10 iliyopita. Lin anaanguka machozini kwa sababu miaka yote hiyo alikuwa amedanganywa. Mama yake anaeleza kwamba ilitokea kwa sababu ya kazi, lakini Lin anakataa kusikiliza na anamshtaki kwa kumwacha yeye na kaka yake akisema, umetupuuza na hautupendi. Lin anatoka hospitalini akilia na kuzurura mjini, akiwa amehuzunika sana. Usiku huo, Yong anapojitayarisha kwa mashindano, baba wa Lin anampigia simu akisema Lin hajibu simu zangu na hatujui yuko wapi. Yong anajisikia mwenye wasiwasi na anaanza kumtafuta kila mahali lakini hawezi kumwona. Hatimaye anapompigia simu, anajibu simu na anampiga kelele, uko wapi? Lin anamwambia mahali alipo na Yong anamkimbilia. Anapofika, anamkuta akilia bila kukomaa. Anamchukua mgongoni na kumchukua, ingawa amelewa. Yong anamleta hotelini na wakati analala, anamchunguza. Asubuhi ijayo, Lin anaamka na anapata simu kutoka kwa kaka yake, ambaye anamuuliza kuhusu hali yake. Hata hivyo, Lin hamwambii kwamba wazazi wao wametalakiana. Baada ya kumaliza simu, Lin anajisikia mwenye wasiwasi, akiwa na hofu kwamba angeweza kutumia usiku na Yang. Anakusanya haraka nguo zake ili aondoke, lakini Yang anatoka chumba kingine na kumwona. Anamwambia subiri. Wanaondoka pamoja kwenda kula chakula cha asubuhi, na Lin anamwambia Yang kuhusu talaka za wazazi wake, akionyesha kwamba alikuwa ametumaini kuishi maisha ya kawaida kama familia zingine. Yang anajaribu kumfariji kwa maneno mazuri, akitarajia kumfanya ajisikie vizuri. Lin anaondoka na kwenda kwenye hifadhi ya wanyamapori, ambapo anamwona John na anaomba likizo bila kumwambia sababu halisi. Baadaye, Lin na Yang wanapanda basi pamoja, wakirudi nyumbani. Lin anapofika chumbani mwake, anaingia moja kwa moja bila kuzungumza na mtu yeyote. Baba yake anamfuata na anamwambia kwamba yeye na mama yake walitalakiana, lakini waliweka siri kwa sababu walikuwa watoto wadogo wakati huo. Sasa kwamba ni watu wazima, wanastahili kujua ukweli. Lin analia kwa sababu anagundua alikuwa amedanganywa kwa miaka mingi. Anamwomba baba yake amwache peke yake. Siku ijayo, Lin anapomka, anapata ujumbe kutoka kwa Yang akisema mashindano ni leo. Ukihitaji chochote, nijulishe. Kisha kaka yake anamtembelea na anagundua kwamba alijua kila kitu lakini akamficha ili asimsumbue. Maneno yake yanamwathiri kwa sababu ni mdogo lakini amekuwa akiangalia hisia zake. Hatimaye, mwaka mpya unafika na Lin, kaka yake na baba yake wanaketi pamoja kula chakula cha jioni. Hata hivyo, Lin anamkosa mama yake na anaondoka kumtumia ujumbe akimtakia mwaka mpya mwema. Lakini mama yake hajibu na Lin anajisikia huzuni. Wakati huo anatazama mchezo wa moja kwa moja na anamwona Yong akimpungia mkono kupitia skrini. Anamtumia ujumbe akisema, mwaka mpya mwema, natumaini mwaka huu utakuwa mzuri kwako na kwamba utafanikiwa kila unachotaka. Lin anafurahi sana na anamshukuru. Anatumia jioni nzima akitazama mchezo wa moja kwa moja. Asubuhi ijayo, Lin anapomka, anamwona mama yake amesimama nje, lakini anakataa kumfungua mlango. Mama yake anaondoka kwa huzuni na njiani anakutana na Yong. Anamwelezea kwa nini alificha ukweli, akisema hakutaka kumsumbua Lin na anamwomba Yong abaki karibu na binti yake hadi apone kihemko. Yong anakubali. Baadaye Yong anaenda nyumbani kwa Lin na kumleta chakula cha asubuhi ambacho anakula kwa furaha. Kisha wanaenda nje pamoja na kupanda basi. Yong anafunga dirisha ili amweke joto. Wanapofika nyumbani kwa Yong, mama yake anafurahi sana kumwona Lin na anamkaribisha kwa joto. Wanakula pamoja na Lin anajifanya kama yuko nyumbani kwake. Anaona picha za wakati waliokuwa watoto ambazo zinamkumbusha kumbukumbu za siku zao za ujana. Yong anamkuta akilia na anasema, sitakuacha kamwe. Nitakuwa karibu nawe kila wakati. Alitaka kubainisha upendo wake, lakini Lin anamkatiza, akisema, najua unachotaka kusema. Yong anauliza, ulijuaje? Lin anajibu, najua ulikutana na mama yangu. Yong anajisikia mwenye wasiwasi kidogo na anapendekeza waende nje kununua aiskrimu. Wanaenda na Lin anaagiza aiskrimu 5. Lakini Yong anapomwambia atalazimika kulipa, anabadili nia yake na kuagiza moja tu. Wanaketi pamoja wakishiriki aiskrimu na kutumia wakati mzuri pamoja. Baadaye, Lin anarudi nyumbani na kuanza kupanga vitu vyake. Baada ya hapo, anamtembelea John katika hifadhi ya wanyamapori. John anashangaa kumwona. Wakati huo, mtu anafika kununua chakula cha mbwa wake. Baada ya simu yake kuisha, mtu huyo anaanguka machozini. Lin anamuuliza kilichotokea na anasema mke wake yu hospitalini na mbwa wake amekufa. Hakumwambia kwa sababu aliogopa angekuwa na hasira.
Hii inamkumbusha Lin jinsi mama yake alivyojaribu kumlinda dhidi ya ukweli. Baadaye, Lin anakutana na Yong na wanacheza na baiskeli yake. Yong anapanda nyuma yake akimwacha aongze, lakini anaanguka kutoka baiskeli, akiumiza bega lake na anajifanya ana maumivu. Lin anapanic na kutoa kumchukua kwa duka la dawa, lakini Yong anasema, nichukue hospitalini badala yake. Wanapofika, Yong anatuma ujumbe kwa mama wa Lin akimjulisha wako hospitalini. Hospitalini, Yong anapimwa na daktari anasema bega lake ni sawa. Yong kwa aibu anaendelea kujifanya ana maumivu. Lin anasisitiza kupata srai, lakini daktari anasema ni ghali. Akisikia haya, Yong anaanza kuhamisha bega lake na Lin anashuku. Anakasirika na anampiga kidogo kwa kudanganya. Wanapotoka chumba, wanakutana na mama wa Lin ambaye anajifanya ni bahati. Anashika mkono wa Lin akitumaini kupatana, lakini Lin bado ana hasira. Mama wa Lin anawalisha chakula cha mchana. Lin anaenda kubadili nguo na Yong anajiondoa, akisema atawapa nafasi ya mazungumzo. Baada ya kumaliza kazi, Lin na mama yake wanaenda kula pizza pamoja. Mama yake anamwambia, nitakupenda kila wakati, na anamwomba Lin msamaha. Hata hivyo, Lin anakataa kumsamehe na anaondoka mgahawani akilia. Baadaye, Lin anakutana na Yong na wanaenda kununua badala ya kikombe kilichovunjika. Siku ijayo anaenda kwenye hifadhi ya wanyamapori na kucheza na mbwa. Anapokurudi nyumbani, rafiki yake anamwambia kwamba alikuwa ndiye aliyevunja kikombe kwa sababu alijisikia wivu kwamba Yong alimpenda Lin, ingawa Lin hakujua haya kabla. Rafiki yake kisha anaomba Lin amsaidie kushinda upendo wa Yong, lakini Lin anakataa na kuondoka. Wakati huo huo, rafiki wa Yong, Jin, anamwalika kukutana juu ya dari. Jin anapofika chelewa, anamkuta Yong ameketi mgongo ukutani na kila mtu anadhani anataka kuruka. Jin anakimbilia na kupiga kelele na kupenda. Kisha anatoa mkufu na kumuuliza Yong awe mpenzi wake. Jin anakubali na kumkumbatia Yong akiwa na furaha kubwa. Kila mtu anapiga kelele wanapoona kinachotokea. Usiku mmoja, Lin anatoka kukutana na Yong na anamuona akitembea na maua. Anamwambia kwamba anampenda na anakaribia kumkumbatia. Ghafla, anaamka kutoka ndotoni akiwa ameshangaa na kuchanganyika, akijiuliza kwa nini anaota kuhusu rafiki yake. Anaanza kujisikia wasiwasi kwamba anaweza kuwa amempenda. Wakati huo, John anapiga simu na anamwambia kwamba mbwa amekimbia. Lin anaharakisha kutoka kukutana naye na pamoja wanagawanyika kumtafuta mbwa. Lin anauliza kila mtu anayemwona, lakini hakuna aliyemwona. Hatimaye John anamkuta mbwa na kumrudisha. Lin anafurahi, lakini kisha John anabainisha upendo wake kwake. Lin anashangaa na anasema, samahani, lakini nampenda mtu mwingine. John anashangaa, lakini anagundua kwamba Lin anampenda Yong. Wanakubali kubaki marafiki. Usiku huo tunamwona Lin ameketi peke yake, akifikiria jinsi ya kushinda moyo wa Yong. Rafiki yake anakuja, akileta kikombe alichovunja. Lin anamsamehe na anasema, ninakusamehe. Lakini kuna sharti moja. Lazima unifundishe jinsi ya kuweka vipodozi. Rafiki yake anacheka na anasema, bila shaka. Kisha wanaanza kutania na kucheka pamoja. Siku ijayo, marafiki zake wanamsaidia kuchagua nguo na anaenda klabu kukutana na Yong. Yong anapomwona, anaonekana kushangaa kwa sababu ni mara ya kwanza anajivisha. Lin anauliza, naonekana vipi? Yong anajibu, unaonekana kama mtu aliyekula mnyama aliyekufa. Lin anakasirika na anataka kumpiga, lakini anatulia Yong anapompatia jaketi anaoibeba. Lin anafurahi kwamba anamtendea vizuri na anamtia moyo akipiga kelele, wewe ni mtendaji mwenye kipaji zaidi hapa. Wakati huo, kila mtu aliyepo anashangaa na tabia yake na Yong anachukia akisema, acha kutenda kupita kiasi. Lin anaruka nyuma akijisikia haiya. Kisha anaenda eneo ambapo mbwa yuko na kukutana na kaka yake John. Wanajiuliza na wakati wanatoka nje kaka yake anasema, John ni kijana mzuri na ana pesa pia, akimshaurisha Lin amfikiria kumdate. Hata hivyo, Lin anakataa akisema, Yong ni mzuri zaidi wa sura. Wakati huo huo, Yong anakuja nyuma yake na anasikia anachosema, na hii inamfanya Lin ajisikie na wasiwasi na haya. Wote watatu basi wanatembea pamoja kwenda kula chakula cha jioni. Ni wazi kwamba Lin ana hasira na kaka yake. Anajifanya kurekebishwa nguo zake kwa hasira. Kaka yake anasema kwa heri, akiweka mkono wake begani mwake na kumwambia asome vizuri. Baada ya hayo, anapanda baiskeli ya Yong akijisikia furaha sana. Kisha Lin anagundua kwamba siku ya kuzaliwa ya Yong inakaribia na anaamua kumshangaza. Anatoa pesa alizohifadhi na ananunua keki na zawadi kwake. Anapofikia nyumbani kwake, Yong anajifanya kulala. Lin anaanza kumchorea uso na wakati huo Yong anakasirika, anataka kumpiga, lakini anajizuia kwa sababu anamwenda. Anapoondoka nje ya chumba, anaamka na anaoga uso wake, kisha wanakejeana na anamrudishia kwa mchezo alichomfanyia. Anamchukua nyumbani kusafisha uso wake na wote wanajisikia na haya kwa sababu wako karibu sana. Anapomaliza, wanawasha mshumaa wa siku ya kuzaliwa na anampa zawadi aliyoleta. Yong anapofungua zawadi anaona kifuniko cha kulinda mkono wake ili atumie wakati wa mazoezi. Ana furaha sana, anamkumbatia na kusema na kupenda na natumaini uwe mpenzi wangu.
Wakati huo, Lin ana furaha sana na anasema, matamanio yako yamekwisha timia. Ana furaha kubwa na bila kutazamia marafiki zake wanafika, na wote wanajisikia na haya, na wanaenda nje pamoja. Siku nzima wako pamoja, na jioni anapomchukua nyumbani, Lin hawezi kuamini kilichotokea. Yong anamshika karibu kuonyesha kwamba si ndoto, na anaingia nyumbani kwake akiwa na furaha, akiwaambia marafiki zake kila kitu kilichotokea. Siku ya pili, Yong anaamka akijisikia furaha kwa sababu ameona jinsi upendo unavyoweza kuwa mzuri. Anatoka nje kununua chakula cha asubuhi kwa Yong, lakini anapofikia, anakuta kwamba tayari amemwandalia chakula cha asubuhi. Wanakula pamoja. Baada ya kumaliza chakula cha asubuhi, Yong anamchukua kwenye baiskeli yake na Lin anaonekana na furaha. Wanashiriki chakula cha mchana. Wakati huo John anawaona na anajisikia na wivu. Baadaye Yong anamchukua Lin kwenye bustani ya wanyamapori, lakini anapoona wanyamapori katika vitundu anasikitika. Wanatembea mvuani, wanapiga picha na kufurahia wakati wao pamoja. Kisha anamchukua kukutana na familia yake. Wanapounganishwa, mama yake ana furaha kuona Lin na anasema anamkumbusha binti yake. Wanaenda chumbani mwa Yong ambapo anaweka picha yake miongoni mwa zingine ukutani. Usiku huo wanatembea pamoja kufurahia theluji inayoanguka. Wanaenda mgahawani waliopenda kwenda wakiwa marafiki. Mhudumu anawafahamu na anawaleta pasta waliozoea kula, akisema, mnaonekana jozi nzuri. Baadaye wanaondoka wakishikana mikono na Yong anampa Lin zawadi, akisema, unaweza kuifungua tu unapojisikia kwamba umekwisha ipokea kweli. Pia anagundua kwamba ni wakati maalum. Kisha wanachukua basi kurudi mjini. Lin anaketi katika kiti ambapo Yong hayuko karibu naye na akijisikia uchovu analala. Yong anajaribu kumpa mkono wake kushika, lakini anamalizika kuegemea bega lake ambalo linamfanya ajisikie vizuri. Wanapofikia, wanaangalia mifurakano pamoja katika hali ya furaha. Lin anaporudishwa nyumbani, marafiki zake wanamuomba awaambie kila kitu kilichotokea na Yong. Akijisikia na haya, Lin anashiriki mazoeano yake. Wakati huo huo, kaka yake anafanya mtihani na anafanikiwa kufanya vizuri. Anapokea habari kwamba dada yake amekubaliwa chuo kikuu na anasafiri mjini kumwona. Anamwalika kwa chakula cha mchana na Yong anamfuata. Kaka yake anataja kwamba mtu anangojea. Kisha msichana anayeishi na dada yake anafika na kaka wa Lin anamshukuru kwa ushauri ambao ulimsaidia kufanikiwa. Wote wanapanda baiskeli pamoja na kaka wa Lin anashangaa na ujuzi wake. Ghafla, rafiki wa kaka yake anapata ajali na kuanguka baiskeli. Kaka yake anakimbia kando yake akiwa na hofu na anamchukua hospitalini ambapo hali yake ni mbaya. Anapoamka, ana wasiwasi. Akiogopa kwamba hawezi kutembea tena, Lin anamuomba kaka yake amtunze. Wakati huo huo, timu ya upinde una mashindano muhimu yanayokuja. Lin anasema kwa heri kwa Yong na kumwambia, ninakuamini, utashinda. Anamkumbatia kwa nguvu. Timu inapofikia eneo, nahodha anakaribia na kusema, wakati huu nitashinda. Kuna watu wengi wanaocheza mchezo na wanaanza. Yeyote anayepata alama chini ya idadi fulani anaondolewa katika raundi ya kwanza. Lin anaangalia mchezo kwa makini kwenye simu yake na anaona kwamba Yong amefikia raundi ya mwisho ambapo anakabiliwa na nahodha aliyecheza naye hapo awali. Anajisikia na wasiwasi kwa sababu ni mchezaji hodari. Wanashindana kwa nguvu kama hapo awali, lakini inapofikia mwisho, Yong anajisikia na kizunguzungu. Macho yake yanazunguka. Hata hivyo, anabaki makini, akilengelenga lengo na anafanikiwa kuligonga. Mwamuzi anatangaza kwamba Yong ameshinda na Lin ana furaha kubwa, akipiga kelele jina lake. Anamwita Yong kumshukuru kwa kuwa mchezaji bora. Baada ya hayo, mpinzani anamkaribia na wanasalimiana, wakikubali ujuzi wa kila mmoja. Hata hivyo, Yong anajisikia na wasiwasi na anaanza kujifunza peke yake. Wakati huo, kocha anaona na kusema, chukua mapumziko mafupi ili uweze kujiandaa kwa mafunzo yanayokuja. Siku ya pili, mashindano ya timu yanaanza na Yong anajisikia na wasiwasi. Si kama anavyofanya kawaida. Rafiki yake anahisi hili na anauliza kuna nini, lakini Yong hajibu. Wanatupa mikuki yao na tunaona timu ya Yong juu. Kisha Yong anaitwa. Anahitaji kugonga lengo moja kwa moja na mkuki wake ili timu yake ishinde. Kila mtu ana imani naye, lakini Yong anajisikia na wasiwasi na anashika mkuki kwa nguvu. Anapourumisha, anashindwa kugonga lengo na kila mtu anashangaa kwa sababu daima amekuwa bora. Hii inasababisha waondolewa katika mashindano ya timu ya chuo kikuu. Rafiki yake anamkaribia na kumuuliza kwa nini alikosa lengo, akimshtaki kufanya hivyo kwa makusudi kwa sababu anataka kushinda binafsi. Yong anaenda bila kujibu. Rafiki yake anakasirika, akisema umetusaliti. Kiongozi anategemea wewe. Timu inapofikia, Lin anajaribu kumshukuru Yong, lakini hakuna hata mmoja wa timu anayejibu. Lin anashangaa na baadaye anajua kutoka kwa rafiki yake kilichotokea. Yong anajaribu kuzingatia mafunzo, lakini anahisi hawezi kusahihisha sehemu yake, akitupa upinde na mkuki ardhini kwa kukasirika. Anapoingiza chumba cha kubadilisha nguo, wenzake wa timu wanaingia na kumwomba aeleze kilichotokea, lakini Yong ameumia moyoni na anasema, nyote mnaniwekea shinikizo la ziada. Hakuna aliye katika kiwango changu.
Anawaambia kwamba anaache michezo ambayo inawashangaza marafiki zake wote. Rafiki yake anatupa upinde na mkuki ardhini na kumwambia hastahili kuwa kiongozi wa timu. Lin anagundua kilichotokea na anaanza kumtafuta Yong. Anamkuta ameketi chini ya mti na anajaribu kuzungumza naye kuelewa kwa nini anahisi hivyo. Yong ana mchanganyiko wa mawazo na anasema ameamua kuacha michezo ili azingatie masomo yake. Lin anamfuata na kumuuliza kama anataka kuwa na karamu ya kuhitimu au kama anataka kuwa kocha wa mkuki. Yong anakasirika na kumwambia asizungumze naye kuhusu hilo tena kabla ya kuenda zake. Lin anashangaa na matokeo yake. Kisha Yong anaenda eneo la mbali ambapo hakuna mtu anayemzunguka akijaribu kujifunza, lakini kwa bahati mbaya anashindwa kugonga hata lengo moja. Kocha anatoka akimtafuta na anauliza wengine hadi anafikia mahali pa Yong. Anapofikia, anaona kwamba Yong amegonga lengo moja sawasawa. Yong anamkaribia na kumuuliza, ni nini kinakuchukua hapa? Kocha anachukua upinde na mkuki kutoka kwake, akimwambia amfuate. Analenga lengo dogo la mbali na kusema ligonge hilo. Yong anapojaribu, anafanikiwa kugonga lengo, akijishangaza mwenyewe. Unaonekana kuogopa lengo kubwa kwa sababu ya shinikizo uliolo. Unahitaji kupumzika akili na niko tayari kukusaidia kujifunza nje ya nchi. Nitafikiria kuhusu hilo na nitaondoka. Wakati huo huo, Lin yupo maktabani akisoma. Yong anampigia simu akiomba wakutane. Lin anajisikia furaha na anaharakisha kutoka nje kukutana naye. Anapomwona, anamkumbatia kwa nguvu na kusema, nimekukosa. Yong anamwambia anataka kusafiri kuendelea na mafunzo yake, na Lin anajisikia huzuni. Anajibu, unataka kuniacha kama mama yangu alivyofanya, na anaanza kulia. Kisha Yong anaathiriwa na maneno yake na anaogopa kwamba atashindwa, hivyo anaenda kwa kocha na kusema hataki kusafiri. Kocha anajaribu kumshawishi, lakini Yong anasisitiza uamuzi wake, akisema, Lin yupo kando yangu. Usiku huo, tunamuona Lin akitembea na kufikiria kuhusu kilichotokea. Jin anamkaribia na kusema, nifuate, akimchukua kwenye klabu ya mafunzo ambapo Yong anajaribu kusahihisha lengo lake huku akilia. Lin anapomuona, kocha anamwambia kwamba Yong anatabania na anampa lengo la kuchunguza. Lin anashangaa anapomuona Yong asiweze kugonga hata lengo moja na anaanza kujisikia huzuni kwa ajili yake. Siku ya pili, Lin anamngojea Yang chini ya nyumba yake. Anapoondoka, anamchukua mgahawani. Yang anashangaa kumuona rafiki yake akifanya kazi mgahawani. Wakati huo, Lin anaondoka kuzungumza naye. Rafiki yake anamwambia Yang kwamba baba yake alipoteza pesa na hawezi kumudu kumhifadhi chuoni, hivyo analazimu kufanya kazi kulipa masomo yake. Tumaini pekee alilo nalo ni kushinda mashindano ili apate ufupi, lakini kwa kuwa alikosa mashindano, analazimu kufanya kazi ili apate pesa. Wakati huo Yong anajisikia na lawama na wanaanza kunywa pamoja. Kisha wanafika klabu ambapo Yong anaahidi kufanya ndoto zake ziwe ukweli. Jin anafika na kumkumbatia rafiki yake akisema, nitakuwa kando yako. Kisha Yong anatoka na kukutana na Lin na wanatembea pamoja kupitia mvua. Lin anamwomba msamaha akisema alikuwa mchoyo na anamwomba asafiri na kutafuta uponyaji, akiahidi kumngojea. Yong anamkumbatia karibu. Siku ya pili, Yong anaenda kwa kocha wake na kusema ako tayari kuondoka kupata matibabu. Kocha, akiwa na furaha, anamwambia wanamwamini atarudi bora kuliko hapo awali. Kisha mama yake anaandaa mfuko wake, akisema ana fahari naye na atamuunga mkono daima. Wakati huo, Lin yupo nyumbani na anakuta boksi la barua baba yake alikuwa amempelekea mama yake. Anapoisoma, anajifunza kuhusu migogoro ya baba yake na jinsi alivyomuunga mkono mama yake daima katika kazi yake, akimtakia mafanikio na jinsi alijaribu kuwa baba na mama ili wasijisikie kukosekana kwake. Akiwa na lawama, Lin anaanza kulia. Na Yong anapoingia, anamkumbatia na kuomba msamaha, akisema anamwenda. Wakati wa kuondoka kwa baba yake unakaribia, anamwaga, akiahidi kutembelea mjini na kumuona kila wiki. Kisha anaenda zake na Yong akikumbuka kumbukumbu za zamani za baba yake na anamshukuru kwa kumuunga mkono daima na kutolewa ili ampe maisha makuu. Baadaye Yong anasherehekea kuhitimu kwake na Lin anapiga picha naye, akiahidi kusoma kwa bidii katika mwaka wake wa mwisho. Anamkumbatia kwa furaha. Baadaye kaka yake anafika hospitalini akileta nguo za kuhitimu za Lin na anamwomba azivae kwa picha. Marafiki za Lin wanakusanyika kumshukuru. Daktari anaingia akithibitisha uponyaji wake na hivi karibuni kuachiliwa. Lin kisha anasherehekea kuhitimu kwa Yong, akimpa mkufu na kumvalia. Baadaye kocha na timu wanafika, sasa wakiwa wamejua hali yake na wanamhakikishia kwamba watamsubiri arudi na kumfanya kiongozi wa timu. Yong akiwa na furaha kubwa anawakumbatia. Baadaye Lin anamuuliza Yong ni lini alianza kumpenda na anasema alivutwa naye mara ya kwanza alipomwona, akitaka daima kumkasirisha kwa sababu alionekana mzuri anapokasirika. Lin anaruka mgongoni mwake na wanaondoka wakiwa wamejaa furaha. Wakati umefika wa Yong kuondoka, Lin anamwambia ajitunze na atume ujumbe mara tu atakapofika salama. Yong anaondoka na baada ya kufika nyumbani, anafungua begi lake na kuona mbwa mdogo wa kuchezea ambaye Lin alimpa, ambaye anamkumbatia akihisi faraja kwa uangalifu wake.
Siku inayofuata, Yong anakutana na mfuatiliaji wake binafsi katika kituo na anaambiwa aanze upya kutoka sifuri. Mfuatiliaji anamwanza kwenye mazoezi ya kujenga nguvu na kupona. Usiku, Yong anampigia Lin simu, akijifunza kwamba anataabika kupata kazi. Anamtia moyo, akisema hivi karibuni atapata nafasi anayoitaka. Lin anamshukuru na kumwambia apate pumziko. Baadaye, Lin anarudi nyumbani akihisi chini, na rafiki yake anajaribu kumfurahisha kwa chokoleti. Hivi karibuni baada ya hapo, hospitali ambayo Lin aliomba kazi anampigia simu kumjulisha kwamba ombi lake la mafunzo limekubaliwa na atapewa nafasi ya kudumu baada ya kuhitimu. Lin ana furaha kubwa na anaenda hospitalini siku inayofuata, ambapo muuguzi anamkaribisha, akisema watafanya kazi pamoja na kumpa beja lenye jina lake. Lin anavaa kwa kiburi. Anakodi mahali karibu na kazi, akiwa na furaha ya kuishi kwa uhuru, na analeta mbwa wake kuishi naye. Anaanza majukumu yake hospitalini, akifanya kazi kwa furaha na wanyamapori, akiridhika kwa kufanya kile anachokipenda. Wakati huu, Yong anafanya mazoezi na kujaribu kuboresha shabaha yake, lakini anashindwa na kukata tamaa. Kisha mchunguzi wa akili anafika na kuketi naye kwa mazungumzo, akimtia moyo asiache na aendelee kufanya mazoezi, akimhakikishia itafaa. Baadaye Yong anampigia Lin simu ya video, akimwambia amechoka na anahisi chini. Lin anajaribu kumtia motisha, akisema anaamini naye, jambo ambalo linamleta machozi. Wakati huo huo, Lin yupo hospitalini wakati msichana anamkaribia, akisema panda yake ni mgonjwa. Lin anaeleza bado yupo mafunzoni na kwamba msichana anaweza kulazimika kusubiri, lakini msichana anamsihi Lin aokoe panda yake. Akiwasiliwa, Lin anamkagua panda na kutoa dawa ambazo zinaonekana kusaidia. Lin anapendekeza panda abaki hospitalini kwa utunzaji, lakini msichana anamshukuru Lin na kuchukua panda nyumbani. Baadaye Lin anahisi homa na ndugu yake anakuja kumtunza. Yong anampigia simu ya video na Lin anaficha ugonjwa wake ili asimuogope, lakini Yong anahisi na kumwambia apumzike na asichoke. Lin kisha anampigia mama yake simu, akimwomba aje na kupika kama alivyozoea. Mama yake anakubali, akimpa anwani yake na wana chakula cha furaha pamoja. Lin anamwambia mama yake amesamehe. Akirudi hospitalini, Lin anasikia ghasia na anaenda kuona kilichotokea. Anamkuta msichana akililia, akiwa amekatishwa moyo kwamba panda yake amekufa. Msichana alipomwona Lin, anapiga kelele, akimlaumu kwa kifo cha panda. Lin ametikiswa, lakini daktari anaingia, akieleza kwamba panda alikufa kutokana na kukosa utunzaji sahihi nyumbani na kwamba Lin alikuwa amefanya kila alichoweza. Hata hivyo, msichana haamini, akisema Lin hafai kuwa daktari na anaondoka. Lin amekasirishwa na taarifa hiyo, lakini daktari anamtia moyo ajione mwenyewe na ajichukilize kutoka kwa makosa. Lin anamshukuru. Baadaye, Yong anazungumza na rafiki na anajifunza kwamba watoto wanaweza kufuatiliwa katika upinde. Yong anawasiwa na Lin ambaye anaishi peke yake, lakini rafiki yake anamfariji akisema atasaidia. Jioni hiyo, Lin anapoondoka hospitalini, anamwona Yong na marafiki zake wakimsubiri nje ili wampekuleze nyumbani. Ana furaha kubwa na anawashukuru, akihisi amemkosa Yong. Siku inayofuata, kocha wa Yong anamuuliza kama yupo tayari kushindana. Yong akiwa ameshangaa, anachukua upinde wake akihisi wasiwasi. Kocha anamtia moyo asahau kushinda na kupoteza, akizingatia tu lengo lake. Yong anafuata ushauri huu na anaposhot mshale, anashangaa kupiga shabaha kikamilifu. Akiwa na furaha kubwa, anampigia Lin simu, akimwambia anafikiri amepona takriban kabisa na atarudi hivi karibuni. Lin ana furaha, akicheza na mbwa wake kwa furaha. Siku inayofuata, Lin akirudi kazini, anamkuta Yong akimsubiri nje ya nyumba yake. Anaruka kwa furaha, akililia akimkumbatia. Yong anamshika karibu, akisema amemkosa sana. Lin anamwalika ndani, bado akishangaa kwamba amerudi kweli, na anapendekeza aoge ili atulize. Akiwa kitandani, Yong analala chini, jambo ambalo linamkasirishia Lin hadi amvute kitandani na akamwangusha. Asubuhi inayofuata, Lin anaamka usiku na kuharakisha kuvaa nguo za kazini. Wakati huo huo, Yong anaenda klabu yake, ambapo kocha wake ana furaha kumwona, akimwambia timu kwamba Yong ni mwanafunzi mwenye ujuzi zaidi katika mpango. Usiku wa siku hiyo, Yong anampokea Lin kazini, akimkueba mgongoni na kumzungusha. Anamchukua kwenye mkahawa ambapo anakutana na marafiki na anagundua kwamba Jin na rafiki wa Yong wamo katika mjadala wa kucheza. Wote wanashiriki wakati mzuri pamoja, wakila na kucheka. Siku inayofuata, Yong analeta kinasa na wanaangalia filamu pamoja. Katika filamu nzima, Yong hawezi kumvuta macho kwenye Lin, jambo linalomfanya atiembe. Anamkuja mchezo, akimwambia angalie mbali. Yong anamlagiza na kumpa kibokocho cha kucheza. Wanatembea pamoja wakishikana mikono, na Lin anamuuliza Yong, utanioa lini? Yong anahisi wasiwasi na anajaribu kubadili mada, jambo linalomkasirishia Lin. Anajaribu kumtuliza kwa kusema, nitakupikia tulipolitea. Wakirudi nyumbani, Lin anamkumbatia Yong anapotayarisha chakula. Yong anataja kwamba anaweza kulazimika kusafiri sana kwa mashindano, jambo linalomfanya Lin ahisi huzuni kidogo, lakini hataki kuzuia ndoto zake.
Siku inayofuata, Yong anajitayarisha kuondoka na anamwaga Lin, akimbusu kichwa pole ili aamke kwa upole. Lin kisha anafanya mtihani wake wa mwisho wa chuo kikuu na anasafiri baadaye kwenda kuangalia ushindani wa Yong, akiandamana na ndugu yake na marafiki kuwampongeza. Ushindani unaanza na Yong amezingatia kushinda ili kuwapatia thawabu watu wote waliomuunga mkono. Hata hivyo, anahisi msukumo na kutatazika kupata alama za juu zaidi, lakini anashinda kuendelea kwenye duru inayofuata. Baadaye, Lin na mbwa wake wanakuja kumuunga mkono. Anamwona akifanya mazoezi na kusema, ninakuamini haijalishi. Yong ana shukrani na analaza kichwa chake kwenye mguu wake ili atulize. Siku inayofuata ni wakati wa duru ya pili. Yong anazingatia shabaha yake na anashinda kupiga kilicho kitanzi kila wakati, wakati Lin na marafiki zake wanapiga kelele kwa furaha. Anaendelea kwenye duru ya mwisho ambapo anakabiliana na mfalme wa awali, akifanya kizazo cha kwamba atashinda wakati huu. Duru ya mwisho inapoanza, dhoruba isiyotazamiwa hufanya kuongoza vigumu na anapoteza shabaha yake. Ana nafasi moja ya mwisho ya kufunga, anahitaji kupiga kilichokitaa ili kushinda. Lin na marafiki zake wanamtia moyo, wakimuita jina lake, jambo linalomtia moyo. Anazingatia kabisa na kuachia mshale wake, akipiga shabaha kikamilifu, akishinda ubingwa wa kitaifa. Akiwa amevunjika kwa hisia, Yong analia kwa furaha kwa sababu ndoto yake imekwisha kuwa kweli. Lin anasherehekea na marafiki zake na anawaalika chakula. Yong anampigia simu, akimwomba alete zawadi yenye msimbo wa siri. Siku inayofuata anamwona akimsubiri nje na anamchukua mahali walipotembelea wakiwa watoto. Marafiki zake na familia wanafika na Lin anashangaa kuwaona. Yong kisha anasema neno la siri, akifunua zawadi, pete ya almasi. Akipiga magoti, anampooza, akiweka pete kwenye kidole chake wakati wanapokumbatiana katika mazingira ya kimapenzi. Mwaka mmoja baadaye wanaonyeshwa wameoa na Lin akimtegemea mtoto wao wa kwanza. Yong anapiga magoti kando yake akisema nitakupenda daima, na hapa ni mwisho wa mchezo wa kuigiza.